Ya kuchaguliwa kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuacha nafasi ya naibu spika kuwa wazi, zoezi la utoaji wa fomu za kugombea nafasi ya naibu spika limefanyika kwa siku tatu ndani ya chama kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 6 mwezi wa pili 2022, kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni katika ofisi kuu tatu za chama. Ofisi ya kwanza ni ofisi ya ndogo ya Dar es Salaam, ofisi ya pili ni ofisi ya kuu ya Zanzibar na ofisi ya makao makuu ambayo ni hapa tulipo. Jumla ya wanachama waliojitokeza kuchukua na kurejesha fomu ni 11 kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Joseph Tadayo Anania, mbunge kutoka jimbo la Mwanga. Ndugu wa pili ni ndugu Abdalla Ali Mwinyi, jimbo la Mahonda. David Mwakiposa Kihenzile, jimbo la Mufindi Kusini. Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo kutoka Muleba Kusini. Dr. Hamisi Kigwangalla kutoka Nzega Vijijini. Musa Hassan Zungu kutoka jimbo la Ilala. Samuel Hayuma Zandai Hanang na Abdalla Damian Asenga jimbo la Kilombero. Stanislaus Nyongo kutoka Maswa Mashariki. Timotheo Paulo Mnzava Korogwe Vijijini na Kilumbe Shabani Ng'enda kutoka Kigoma Mjini. Aidha, wanachama wote wamerejesha fomu hizi kwa wakati. Ratiba ya vikao vya kitaifa vya Chama cha Mapinduzi ambavyo ni kamati maalum, Halmashauri Kuu ya Zanzibar, Secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM na kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa vinaendelea kulingana na ratiba iliyotolewa na Katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Itikadi na Uenezi, ndugu Shaka Hamdu Shaka.